Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady.
Okay.
Team Zari wana maneno. Wanasema Zari ametrendi kuliko Mahaba Ndindindi. Kabla hata haijafanyika utadhani imeshafanyika. Ni watu wameshisahau.
Haya bana. Haweze?
Wanasema mpaka machawa wa Mahaba Ndindindi ambao walikuwa wanapaswa kuipromote wamesahau kazi yao.
Yenyewe ipo na inajulikana ipo na ni leo. Kwa leo wanasema kwamba
Ila sasa nikwambie kitu, katika watu wenye msimamo Baba Levo hajawahi kumzungumzia Zari eti.
Labda hamjui ndani nje.
Okay.
Unajua Baba Levo ameingia juzi kati hapa, alafu yani sasa ushadadia upandie basi mbele, yani hujui chochote, yani unashindana na mtu ambaye yani hata umjui yani kiundani. Labda kama angekuwa ameshaishi siku nyingi anamfuatilia Zari nini nini ingekuwa fresh, lakini anamuongelea mtu ambaye anamfahamu.
Sawa sawa sawa. Okay.
Anaweza kumuongelea Paula kwa sababu anamfahamu, anamuongelea yani watu ambao wanawafahamu kwa sasa hivi, lakini Zari hata Tanasha Chika muongeleagi, hata Hamisa muongeleagi. Yani short yani huwa haongelei mahusiano ya Mondi kwa sababu hawajui kiundani zaidi. Aanze kumuongelea Hamisa yuko hivi na hivi, hamjui. Halafu by the way yule ni msanii. Kuna vitu Baba Levo huwa na mipaka pia. Yaani Baba Levo sio mtu ambaye anaweza kumkata akaanza kumuongelea mahusiano ya mtu. Ah, yule ni mwanamke si nini? Ah, kuna watu kwa sasa ambao ni wapenzi wa Mondi ambao shazaa nao, anaheshimu sana. Unajua kumsikia hata anamuongelea Tanasha. Unajua kumsikia hata anamuongelea Hamisa, si Zari, ametulia.
Ila kweli kweli.
Kwa hiyo lakini wakina Paula wanaongelewa, ambao unafahamu yani yuko hivyo Baba Levo, sio mtu ambaye wa kulopoka kwa au kuongeongea ovyo ovyo.
Mbona wafahamu? Timu Zari wanasema bwana Mahaba Ndindindi imepotezwa na Zari the Boss Lady. Unasemaje kuhusu hilo?
Hapana. Zari hajapoteza kwa sababu ile shughuli ni hatari ile.
Shughuli kweli inaendeshwa kweli, inaendeshwa na mastaa wakina Mondi, wakina Zuchu wanaiongelea, bado kituo cha redio kinaongelea.
Ile shughuli ni hatari.
Kweli mtu ambaye anadili tu na Instagram kweli haipotezi?
Instagram ka page ka followers milioni 10 tu hapo, wakati Mondi ame 14 jumlisha mayale mara Wasafi nini nini, mama Dangote, mama nani, kama milioni 200 hivi. Kwa hiyo tukichanga changanya followers. Kwa hiyo na mtewa nani, yani kiunganisha unganisha pale hivi wote machao wote na kituo cha redio akina Diva wote tunaweka mle, akina Liliomi wa nani.
Wakina Shamtoki.
Ah, mbona ni hatari sana. Hii shughuli yenyewe bado.
Lakini sasa watu wanasema kwamba imesahaulika.
Ah, shughuli bado ipo, ni ya moto sana. Mimi jana
Hawa timu Zari hizi takwimu wanazipata wapi?
mimi kipindi nafuatilia ile Mahaba, special Mahaba, Love Dive. Ile ndo niona kwamba nikatamani nasema mbona sio kukosa hii. Kwa sababu kulikuwa na watu, kulikuwa na watu wengi pale, walikuwa kina Kiuchila walikuwa wanaimba. Sasa sema mbona hii ngoma kabisa imenitamanisha sana jamani. Mbona Mahaba amekuwa ndindindi kweli? Mahaba amekuwa ni moto. Mahaba amekuwa ni baraa, biriani. Mahaba biliani kweli. Mambo ni ya moto sana sana.
Mambo ni ya moto. Mambo ni ya moto.
Kwa maana yake hiyo kusema kwamba Zari kazimishwa, hapana. Zari aweza kazimishwa, kina Zuchu aweza kazimishwa event yao na Zari hata kidogo, kwa sababu ni event kubwa, ni kubwa sana, kwa sababu kiangalia kuna viongozi wa serikali, kuna mawaziri, kuna wanani, yani kuna watu wengi. Hasa Zari kweli kuposti kuna mpenzi wake, alafu ndo aizime kweli, maskini wa Mungu. Diamond akasema maskini wa Mungu anajitahidi kuposti, lakini anakanisha kwenye kucha. Sisi ndo inaenda global worldwide. Event yetu imetangazwa mpaka na CNN huko. Imetangazwa hii kafika wapi? Kwa hiyo yenyewe ipo, Zari naye ana trend kwa nafasi yake.
Kwa watu wake.
Ni kwa sababu pia Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu. Zari milioni 10 followers sio kitoto. Kwa maana yake ana watu ambao wanamfuatilia kiundani, Zari kafanya nini, Zari kafanya nini. Kwa hiyo ndio maana akishafanya kitu na yeye mwenyewe kafanya vitu kwa makusudi ili aweze kutrend. Kwa mara ngapi anafanya vitu wana ignore tu, anachukua tu poa.
Yeah.
Lakini hiki kitu ambacho amekifanya sasa hivi, mara anapika ugali kwa spidi, anamchumu mtu, ana nini, wako wanapika walinzi sokoni, mara jikoni, mara yuko airport.
Mbwembwe nyingi.
Yaani yale matashtiti anapelekea, anakuwa anafuatiliwa sana.
Okay.
Mshikaji mwenyewe pia naye anapenda ile show off nini, kujimala kifua anaonyesha nini nini. Kwa hiyo hicho ndio kuta watu wasema kwamba Zari kachachuka sasa hivi nini hivyo anamwongelea, lakini kusema kwamba ndindindi ameizima, bado.
Zari Nation bwana hapa anasema kwamba umetrendi Zari the Boss Lady kuliko Mahaba Ndindindi Mama T. Huyu hapa akaja akasema so true my girl. Kwa sababu kwamba kwa kweli yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umeongea ila roho inakuuma. Kama wewe tu uliyeongea unaijua Mahaba Ndindindi na walokusapoti wanaijua, basi ukweli mnaujua.
Yeah.
Ndio point hiyo. Yaani kama ungekuwa aliyeandika hajui chochote kuhusiana na mahaba hiyo ndindindi, kama tarehe 14 kuna event kubwa hapo, nasema kwamba kuna nini tarehe 14, mbona hata sijui wanaongelea, sijaona hata wanaongelea sehemu yoyote. Kwa maana yake unaijua, kwa hata wale ambao wanampost, kina Juma Lokole wanampost Zari, wanampost kwa sababu event yenyewe ipo, ni common, ipo tu, yani yenyewe ipo constant, yani lazima ipo, wataenda.
Huyo mwingine akasema kwamba sawa, ila usisahau tarehe 14 kuna jambo letu, kwa hiyo maumivu yako pale pale kwa Zari the Boss Lady, huyo boss wenu.
Ni hatari sana. Zuchu anamuuliza kwamba kwa Zuchu unataka kutuambia mpenzi wako tutamuona tarehe 14? Anasema ya, kwa sababu ni siku ambayo ni wapenda nao. Na mimi lazima nionyeshe mpenzi wangu kwa mara ya kwanza mjue. Kwa maana yake leo lazima tumjue nani wa Zuchu.
Huoni mambo yatachachuka sana.
Mambo ni moto. Wanamuuliza kwamba Zuchu, umeshakataa sio Diamond mpenzi wako. Kwa hiyo unataka kutuambia boss kipindi Diamond anamjua mpenzi wako? Sema ndio anamjua. Alimjuaje? Sema alimjua tu moja kwa moja. Kiaje? Wewe boss wako unapataje ujasiri kwenda kumwambia kwamba boss mimi na mpenzi? Na akamjua. Alimjua tu. Zuchu akaanza kucheka, akasema tushikilie hapo hapo. Ikadoma akasema tushikilie hapo hapo. Alipochekea hapo hapo tushikie tufunge kodi.
Kwani kwa anashambuliwa.
Yani manake alikuwa hana ujanja. Unapataje ujasiri kwenda kumwambia bosi huyu ndo mpenzi wangu? Alimjua tu moja kwa moja bila kumwambia. Amjueje? Yani mlianzianziaje mpaka akamjua? Zuchu akakosa la kuongea, Zuchu akacheka tu maskini, akasema tuishie hapo hapo alipochekea ndo tujue mabano. Nikadoma sema kwamba hivi vidole mkuviona juzi ameposti hivi vidole vyangu. Mambo ni moto sana.
Ricardo yana vidole kama vya Mondi.
Nasema kama sio vyangu hivi. Sema hivi vyako kidogo vimekuwa kidogo. Sio ndivyo vyenyewe hivi bana. Kwa hiyo wote wanajua kwamba ni Simba Simbasi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapo kuna kitu tushajua. Huyu hapa akaja akasema sasa mbona mnahangaika kama dagaa mpaka kama mbona mnahangaika kama dagaa mpaka mnatuonesha machupi yenu meusi ili mradi muweze kuipoteza, lakini kitu iko pale pale. Alafu mnasema imepotea.
Wanahangaika kama dagaa. Ila watu wana mambo. Lakini Zari naye sometimes unakuta anafanya vitu kwa makusudi.
Yeah.
Yaani wanakuwa na post hizi picha za trend ya sasa hivi. Hii tarehe 14 nishike mimi. Nini nafanya hivi? Watu ni moto sana sasa hivi. Mitandao imeshika sasa hivi huku na watu wengine kabisa.
Mtu mmoja anasema kwamba naomba msiba uishe, Mange Kimambi aje atoe neno.
Mabandi ndende. Amchambi huyu dada. Watu wenye wapenzi wao hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.